Falkufaru yaumiyan yatarabbasuna bikum, makafiri wao wamekaa kuangalia Waislamu nini mnaelekea, wanaotoaje kule, alafu walete kwenye mipango ya kwao. Wana mipango endelevu ya kumtoa Muislamu katika dini yake, katika sheria yake, wampeleka katika mila za wao za kafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema neno, latattabi'anna sunana man kana qablakum hadwa alquzzati bilquzza hatta idha dakhalu fi hujri dhabbin ladakhaltumuhu, mtafuata njia za wale waliokuwa kabla yenu, makafiri waliokuwa kabla yenu, unyayo kwa unyayo. Anaponyanyua unyayo kafiri, naona kanyaga hapo. Mtafuata hizi njia hatua kwa hatua, anapokanyaga kafiri na wewe unakanyaga hapo, akitoa amekanyaga pengine unakanyaga. Hata idha dakhalu fi hujri dhabbin ladakhaltumuhu, hata kama wale makafiri wangeingia katika shimo la kenge, na nyinyi mtaingia kwenye hiyo shimo, kwa sababu mshakuwa vipofu, mshakuwa vipofu. Maana yake kwamba Waislamu hawawezi wao wakarudi wakaangalia mfumo halisi wa Uislamu unaotaka nini, Uislamu unaotaka jambo lipi. Waislamu hawana macho haya ya kuangalia. Wanachokiangalia Waislamu ni kutazama kwamba je, jambo lipi limeanzishwa Ulaya, watu wa magharibi wana kitu gani wamekianzisha ili na wao waige. Ndio wadada wa Kiislamu maskini wakatembea uchi wa kinyama, wakafikia mahala watu wakayaitikia matamanio ya kinyama bila kuchunga mipaka ya Allah. Kaka na dada wanavaa sawa sawa, kaka anachomekea mkanda wake na dada naye na suruali yake anachomekea, wanaondoka nafuatana. Nini? Kuna haki za kibinadamu, ana uhuru wake huyu, afanye analolitaka. Afala taqiluna, ndo swali la Allah, swali la Allah alouliza, hamna akili nyinyi? Ukajua kwamba hili sisi linatudhuru, hili haya unaotutengenezea makafiri yanatudhuru, alafu sisi hatuwezi kutafakari tukajua kwamba tutatokaje katika haya. Sasa hii ni sababu nyingine miongoni mwa sababu za Waislamu kuwa tuko chini tukadhalilika. Na ndio maana kwamba hata kama ikawa kuna jambo la kimsingi ambalo Uislamu umelitekeleza, watu wakalifunika ili isionekane. Likishapatikana katika misingi ya Kiislamu, watu walifunika, walitupilie huko, wafute ile athari ile. Halafu ananungunika mmoja mmoja, lakini hatujui sababu ya msingi ni ipi, na wala hatuna makusudi ya kurudi kwenda kuchukua sababu, turudi katika iza ile ambayo masahaba wa Mtume ridwanullahi alaihim waliweza kuwa katika iza.